Vuta ni kuvute baina ya viongozi wa CORD na Jubilee kuhusu ufisadi inaendelea kupamba moto, huku Odinga akiikashifu vikali serikali kwa kusema kuwa wameshindwa kupambana na ufisadi.
The current regime has wittingly perfected the art of stealing from hardworking Kenyans. It has been called system ya majambazi. And that is what it is. System ya majambazi.
Odinga amesema kuwa masuala matatu, kabila, ukosefu wa usalama na ufisadi, yamekuwa donda ndugu kwa serikali, huku akiwaahidi vijana kwamba ikiwa CORD itaunda serikali ijayo, basi serikali yake itawahusisha Wakenya wote, huku akilaumu serikali ya Jubilee kuwa na upendeleo, akitoa mfano wa Jubilee kula nyama huku Wakenya wengine wakisalia tu kumeza mate.
Tuko katika pahali ambaye ni muhimu zaidi. Tuko katika mahali ambaye tutaamua kama tutaendelea kushoto au kulia. Tuko mahali ambaye tutaamua kuchagua kizuri au kibaya. Kama tutaamua kuchukua moto au maji. Kama tutaamua kuchukua makaa au asali. Uamuzi ni wewe. Uamuzi iko mikononi mwa Wakenya, haswa vijana.
Huku hayo yakijiri, mbunge wa Suba na mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi hii leo ameweza kujitenga na madai yaliyotolewa na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale ya kwamba kampuni moja iliyohusishwa naye ilihusika katika kandarasi za kibiashara na shirika la NYS. Katika barua yake kwa wanahabari, Mbadi alisisitiza kuwa hajawahi kuhusika na biashara zozote na NYS na kuahidi kuwa wahusika katika sakata ya NYS watashtakiwa kisheria. Sakata za ufisadi zimesalia kuwa malumbano ya maneno miongoni mwa wanasiasa. Je, mwananchi wa kawaida atafaidi kivipi na malumbano hayo? Hassan Farah, Citizen Nipashe Wikendi, Nairobi.